Unachukua simu yangu?
Kwa nini umechukua hiyo simu?
Sasa kwa nini unachukua simu yangu?
Kwa hiyo mimi unanizuia mimi kuangalia simu yako, si ndio?
Kwa nini unashika simu yangu?
Aha. Kwa hiyo una vitu kwenye hiyo simu, si ndio?
Hapana, kwa sababu message zinaingia. Wewe unachukua simu unashika. Kwa nini unashika simu yangu?
Nipe hiyo simu.
Simu ina mambo mengi. Unashika simu, kuna kitu kingine kikitokea hapa ukaanza kugombana tena humu ndani. Si ndio unataka hivyo?
Kwa kumbe unanichiti mimi, si ndio?
Ina maana mtu akikwambia usishike simu yako ndo anakuchiti?
Nipe hiyo simu.
Hapana.
Nakwambia nipe hiyo simu.
Mimi sikupi simu yangu.
Jamani, kuna nini tena?
Sikupi simu.
Kuna nini tena? Haya, kaa kule.
Mama
Jamani, kelele asubuhi asubuhi humu ndani kwa nini? Ha?
kakuta hapa simu message zinaingia na mkuta anashika simu yangu. Baada ya nipe mwenyewe simu yangu anakuwa anashika anaanza kucheza, anashika simu anaangalia kitu gani.
Kwani wewe si nimekuambia unipe hiyo simu? Hiyo simu nafikiri message sijazisoma wewe.
Jamani.
Kila mmoja ashike simu yake.
Kimya basi.
Mama basi huyo akwambie ukweli, yaani kama ana mkwe wako mwingine akwambie, si umwambie.
Sio mtu gani? Sasa kwa nini ushike simu yangu? Kwa nini usiniambie?
Nisikilize jamani, nisikilizeni.
Kwani si mama yako huyo, siwezi ukamwambia kwani?
Na mimi sitaki kushika simu yangu sasa.
Kwa hiyo mnanidharau eh?
Mama hapana, huyo akwambie ana mkwe wako mwingine sio mimi.
Hivi mkwe, nikuulize kitu. Eh? Wewe si una simu?
Ndio ninayo.
Na kwa nini unashika simu ya mke wako?
Si ni mke wangu ndio maana nashika simu.
Hata kama wewe una simu, kaa na simu yako na huyu akae na simu yake, utakufa bure. Kaa na simu yake na yeye akae na simu yake. Yaani nini mnashikia na simu baadaye mnaanza kugombana? Mke wako mzuri bwana.
Yaani bora hivyo.
Eh? Utakufa bure mkwe. Huyu ni mwanamke bwana. Eh?
Sasa mama kweli unamvimbisha kichwa hivyo sasa.
Sio kwamba navumbisha kichwa. Wewe kaa na simu yako na yeye akae na simu yake.
Bora hata hivyo.
Wewe unampa kichwa, wewe unamvimbisha
Sio
Na
kichwa wewe.
ananipa kichwa, ndo anakuambia hivyo, kila mmoja na simu yake.
jamani, sikilizeni niwaambie, sitaki ugomvi.
Nakwambia nipe.
Na mama kashakwambia usio unashika simu yangu.
Nipe na hii.
Kila mmoja na simu yake.
Nisikilize jamani. Kwa nini lakini hamtaki kuelewa? Eh? Ninachosema hivi, kaa na simu yako na yeye akae na simu yake. Kwa nini uelewi wewe? Ulio mwanamke mzuri basi.
Kwa mimi na wewe tunashindana, mimi na wewe tunashindana.
Ndio mama kasema usishike simu yangu.
Sasa ndio utaona sasa. Kwa hiyo sasa unajiona na nini, si ndio?
Mimi sitaki unashika simu yangu. Naomba usio unashika simu yangu.
Okay, sasa si unajifanya wewe na yeye, si ndio? Wewe ngoja sasa tuone.
Nataka usio unashika simu yangu. Ndio usishike simu yangu.
Utaona sasa. Kwa mimi na wewe tunashindana, si ndio? Kwa mama yako umemweka kama ni bodyguard.
Mama amekwambia mbona hapa vikopo hujamwambia chochote?
Kwa ni bodyguard mama yako umemweka.
Umekaa kimya. Sio ni bodyguard. Wewe baki na simu yako na mimi nibaki na simu yangu.
Okay, poa sasa.
Ndio mwenyewe.
Wewe ngoja uone, unatumia kweli? Unajua kutumia kweli wewe. Shenzi mmoja. Kwa hiyo unakuwa mama yako tu unavimba vimba tu kichwa.
Mbona mama vikopo hujamwambia? Alivyokuwa anaongea mbona hujaongea hivyo unavyoniambia sasa hivi? Na sitaki unashika simu yangu.
Tutaona sasa mimi na wewe.
Kwa nini ushike simu? Hata kama ni mume wangu una haki zote, lakini kwa nini uchukue simu yangu?
Tutaona sasa mimi na wewe.
Sitaki.
Ah, sasa tutaona mimi na wewe.
Haya, tutaona.
Kwa hiyo kwa mimi namuogopa yeye.
Ndio ungemwambia hivyo basi mama jinsi anavyoongea naye ungemwambia hivyo hivyo.
Kwa kama mimi namuogopa yeye.
Uko unashika simu yangu.
Kwa hiyo ndo anakuvimbisha kichwa, si ndio?
Ndio ngapo usio unashika simu yangu.
Sasa ngoja tuje tuone sasa kama no, nini huko.
Mimi nataka niwe nawe, ninahitaji tulie nawe, nataka tuwe pamoja milele na milele. Mimi nataka niwe nawe, ninahitaji tulie nawe, nataka tuwe pamoja milele na milele. Mimi nataka niwe nawe, ninahitaji tulie nawe, nataka tuwe pamoja milele na milele. Mimi nataka niwe nawe, ninahitaji tulie nawe, nataka tuwe pamoja milele na milele.
Hivyo unafanya nini hapa sasa?
Sasa mbona unanizimia muziki wangu?
Yaani asubuhi saa 1 hauna hata aibu, unakuja kucheza mziki hapa. Mbaya zaidi unaniacha kitandani.
Sasa si nilikuwa nasubiri umalize kuvaa.
Kwa hiyo unahisi hapa sisi tumejenga peke yetu, si ndio? Au wewe ni mnyama unaishi peke yako, si ndio?
Sasa kwani kuna ubaya gani mimi nikicheza muziki?
Okay, chai iko wapi sasa?
Nilikuwa nasubiri uje sebuleni ndo nikuandalie chai. Ndio maana sijakuwekea chai mpaka sasa hivi.
Hivi utakaa na dharau mpaka siku nani anakupa hiyo dharau lakini?
Mimi kwani nimekufanyia dharau gani? Mimi nilikuwa nasubiri uje sebuleni kuwekea chai. Sio kama nakufanyia dharau. Kama kucheza muziki ndio kosa basi naomba yaishe. Ila mimi sijafanya chochote kibaya.
Eti.
Nacheza tu mwenyewe muziki najiburudisha basi.
Kwa hiyo unanijibu mimi kama mshikaji wako, si ndio?
Hapana.
Yaani kama muni muni.
Nimekujibu tu kawaida. Sema unapenda sana magomvi. Kila siku asubuhi tukiamka unaanza magomvi yako.
Wewe uko unanijibu mimi kama muni muni, mmezoana zoana huko kama muni muni tu. Yaani kama vile hata kwenu sipajui, si ndio? Au okay, kaniletee hiyo chai. Yaani wewe nijibu kama muni muni tu. Yaani kama muni muni.
Karibu chai. Karibu chai.
Kwa hiyo chai ndio unanipa kwa kunirushia, si ndio?
Sasa umesema
Hivi mbona unanifanya kama mbwa mkali, unanirushia chai kwa hofu kwamba mbwa atakung'ata, si ndio?
sasa unataka mimi nikufanye kitu gani kwako kizuri? Umesema sijakuandalia chai asubuhi, nimekuandalia chai nimekuletea.
Chai yenyewe kwanza ukiangalia angalia oh, na jasho jasho hivi kwanza hata kuoga hujaoga alafu unaniletea chai.
Sasa hivi tena unakuja kuniambia mambo kama haya. Sasa unakaa gani kama ina majasho? Unakaa gani kama ina jasho jasho?
Umeoga wewe?
Unakaa mimi sijaoga? Okay, subiri nichukue chai nipeleke huko alafu utakuja kuandaa mwenyewe.
Kwaona chai ya jasho unaninyima, si ndio?
Kosa. Hey, hello.
Nipe simu yangu.
Hello.
Nipe simu yangu. Nakwambia nipe simu yangu.
Eh, hello, ndo samahani naongea na nani?
Nipe simu yangu, nimekwambia nipe simu yangu.
Sikupi. Huyu nani anakuita baby? Mbona nimeomba kakata?
Hebu nipe hiyo simu.
Mbona nimeongea naye amekata simu yako?
Nipe hiyo simu. Kwani tumekubaliana vipi?
Ah, sikupi simu, sikurudishi simu, sikupi.
Mimi na wewe tumekubalianaje?
Huyu ni nani ambaye amekuita baby?
Nipe simu yangu.
Ah.
Shika, nipe simu yangu.
Huyu nani ambaye amekuita baby?
Usitake nikuvuruge. Naomba simu yangu.
Nani ambaye amekupa baby?
Nipe simu yangu, ndio.
Eh? Shika simu yako.
Kwani baby jina langu amekosea namba?
Eh, eh.
Mimi naitwa baby mimi? Mimi jina langu ni Onyango.
Kwa amekosea kwa namba yako hiyo hiyo moja tu ndio amekosea. Hii namba yako tu moja ndio ameikosea, si ndio?
Kwa mimi naitwa baby, si ndio?
Eh? Huyu oh, kwa mimi mtu akinipigia simu akiniita baby, wewe kwako itakuwa iko sawa?
Mimi naitwa baby. Kwa baby jina langu.
Ah, okay. Mtu kanipigia simu kwenye simu yangu mimi mke wako ameniita baby. Utajisikia vizuri?
Kama jina sio jina lako, si amekosea namba? Kwani mimi ni baby?
Aha. Aha, kumbe unataka eh?
Kwani ngoja ni wewe, nishika simu yako ilikuwaje? Ilikuwaje? Unakumbuka nilivyoshika simu yako ilikuwaje?
Ilikuwa vipi? Ulikuta message ya baby? Uliambiwa unapiga simu naitwa baby?
Ah, kwani baby jina langu mimi?
Eh? Eh? Hivi wewe mume wa mtu unasaidia kuitwa baby? Mtu anakuta kabisa baby kweli?
Kwani mimi baby? Mimi ni baby?
Aha, sawa, haina tatizo. Si unataka hivyo, haina shida, sawa, haina shida.
Kakosea namba eh. Ah.
Ndio nishakwambia hivi, haina tatizo.
Oh, usishike simu yako. Simu sijashika ya kwako. Sasa shida yako nini?
Okay. Na mimi siku mtu akinipigia simu akiniita baby, naomba usifungue mdomo wako kuniambia kwa nini unaniita baby.
Kama hajaita jina lako.
Ndio nakwambia hivyo. Sasa endelea na mambo yako unayoyafanya.
Maswala ya kushikiana simu tu, usinishikie simu tena wewe. Mwanamke, mwanamke, mwanamke unanipanda, unataka kunipanda wewe, unanipanda, unanipanda wewe. Jinga mkubwa wewe. Baby. Inaitwa baby. Shida yako ni mbavu ni.
Mume wangu, nimekuita hapa na maongezi na wewe. Maana mimi nimeona kila siku tunavyokaa tunagombana, tuna furaha, kila siku maugomvi, mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo nimeona tuongee yaishe. Nimeona hayana maana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusameane, nilipokosea unisamee. Na wewe pia ulipokosea nimekusamea mume wangu. Naomba yaishe. Tuishi kwa amani, kwa furaha kama zamani.
Nimekuelewa.
Sasa mume wangu, unaposema nimekuelewa unamaanisha nini? Yaani yameisha, nimekuelewa vipi yani? Kama umenielewa unanipa shortcut, yani mimi naongea mambo mengi unanipa tu shortcut kweli?
Kwani wa shida yako nini?
Mimi naomba unisamee, naomba yaishe.
Kwani aliyeanza hayo yote ni nani?
Ukisema tuanze kuangalia alioanza, aliomaliza, unadhani tutamaliza ugomvi mimi na wewe?
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Mwanamke gani ambaye au kuna mwanaume yoyote anayependa kugombana na mke wake?
Hakuna anayependa.
Sasa wewe kweli asubuhi saa 1 unacheza mziki saa 1, alafu mimi mbaya zaidi unaniacha nimelala. Na ningelikuwa nimeondoka ni afadhali. Na wewe unaniacha kitandani unakuja kucheza mziki. Alafu hata kutenga chai wewe huwezi. Umeona? Unaniacha nimelala unakuja kucheza mziki. Hiyo kweli na nini tabia gani?
Sasa mume wangu, kucheza mziki ndani na kwenda klabu kipi bora?
Kwa hiyo unapenda kuwa unakwenda club asubuhi, si ndio?
Hapana, namaanisha kama niko ndani, na hiyo inabidi ufurahi, siendi maklabu.
Kwa hiyo asubuhi saa 1 unacheza mziki, unatoka kitandani unakuja kucheza mziki kweli?
Sawa, nimeshakuelewa, ndio maana naomba unisamee, naomba unisamee, sitoka nirudie. Naomba unisamee.
Mbaya zaidi afu unaniambia mimi nisishike na simu yako.
Hapana mume wangu, naomba unisamee. Ile ilikuwa tu mambo ya mama, lakini naomba Yaishe, kila mmoja tuwe tuna furaha. Naomba unisamehe mume wangu.
Kwa hiyo ndo umebadilika.
Nimebadilika.
Au kwa sababu kisura chako kinakudanganya?
Hapana.
Wewe mweupe mimi mweusi.
Sio kwa ajili ya hiyo mume wangu, naomba unisamehe.
Kweli?
Kweli.
Unajua leo umetoa tabasamu ambayo sijawahi kuliona.
Nataka tuwe tunafurahi hivi kila siku.
Kweli? Na basi nenda nibadilishe nguo. Kaninyoshe ile shati basi nyeusi alafu niondoke.
Ipo, unataka kwenda wapi tena?
Kwani hujui naenda wapi?
Kwani leo usibaki nyumbani tukakaa wote?
Wewe. Kwa leo umebadilika. Nimeona
Nataka tukae wote, nikupikie chakula kizuri, ule, ufurahi.
Unajua hiyo tabasamu ulionipa leo nililiona siku yetu ya harusi.
Usijali, kuanzia leo utaliona kila siku.
Eti? Hiki kinini?